Ifuatalo kisha ujibu maswali. Wanaume ni wanyama. Nakumbuka vyema sana. Sisahau siku ile nilipoitwa na Nina akanipa vya kivyele. Mwanangu u msichana nakuasa usikile, si watu waone vile, wanaume ni wanyama. Kuwa umevunja ungo ni hali ya maumbile, bora uwapo na bongo anasa usikimbile. Ukijitia maringo utatungwa mimba mbele, si watu waona vile, wanaume ni wanyama. Gawa wawaje na manoti, nakupenda wakwambile, wakuvalie makoti usiwaachie mbele, hata wapige magoti waambile mna kelele, si watu waone vile, wanaume ni wanyama. Ngono ni tendo la suna, Amina sikimbile, wala miguu halina, kwamba lingekukimbile. Muhimu kwako Amina, kwanza utathmini shule, si watu waone vile, wanaume ni wanyama. Kuzurura mitaani, si tabia njema ile. Unapotoka nyumbani, fululiza hadi shule, si kwenda vichochoroni, kuwaona kina wale, si watu waone vile, wanaume ni wanyama. Uwe mwana msikizi, yano uyazingile. Mengine kuhusu penzi, mwanangu taonywa shule. Kama mameyo mzazi, nimekuonya kimbele, si watu waone vile, wanaume ni wanyama. Wakaja kina Hamadi, mwana wa mzee Sule, kwangu wakapiga hodi, hata mkuu wa shule, ila nikajitahidi kukwepa mitego ile, si watu waone vile, wanaume ni wanyama. Huyo Karisa, mwanafunzi kule shule, akawa hunipapasa, nami vile vile, mwishowe ikatupasa, tugawe tunda tule, si watu waone vile, wanaume ni wanyama. Naona akachovya uto wa asali tamu vile, na kisha aape kuto kula asali milele, kuwa ni mjamzito, wamenifukuza shule, si watu waone vile, wanaume ni wanyama. Nani akachovya uto wa asali tamu vile? Aha, okay. Karisa yu vile vile angali yuaenda shule, na mie kitumbo mbele ninajikuna upele, yameshatimia yale niliyoonywa siku ile, si watu waone vile, wanaume ni wanyama. Maswali, eleza ujumbe wa shairi hili. Ujumbe wa shairi hili ni kuwa watoto wafuate ushauri na saa wanaopewa na wavyele wao. Aidha, kila jambo watu wanalolifanya lina madhara yake. Choices have consequences. Alionywa hakuonyeka. Alafu tunasema majuto ni mjukuu huja baadaye. Aidha, ujumbe ni kwamba mimba za mapema zinamfanya mtu kuachishwa shule ilhali aliyemtunga mimba anaendelea. Amemringa anaendelea. Ainisha shairi hili kwa kuzingatia vigezo vifuatavyo. Vina. Vina vya nje ni le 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 le, vya ndani vimebadilika. Kuna na na na, ngo ngo ngo, ti ti ti, na na na, ni ni ni, zi zi, di di. Sasa toto le le. Hivyo shairi hili ni ukara. Vina vya nje vinatiririka ilhali vina vya ndani vinabadilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Okay. Ukiangalia kwa vipande, shairi hili ni la mathnawi kwa sababu lina vipande viwili kwa kila mshororo. Shairi hili ni tarbia kwa sababu lina mishororo minne katika kila ubeti. Haya, onyesha umuhimu wa mbinu mbili alizotumia mshairi kutosheleza mahitaji ya kiarudhi katika shairi hili. Mbinu aliyoitumia kwa sana ilikuwa ni masdar, ameongeza maneno kwa mfano usikie, akasema usikile, ili kuleta hata yale mahadhi ya kimziki na kufanya kazi iweze kupendeza. Wakwambile badala ya wakwambie, sikimbilile, sikimbilie, lingekukimbilile, lingekukimbilia. Amefupisha neno kwa mfano. Mengine kuhusu penzi, mwanangu utaonywa shule, badala utaonywa, Ufupisho na kuwa taonywa, hivyo ni ufupisho. Pia hapa amerefusha kama mameo badala kama mamako mzazi nimekuonya kimbele. Nafsi neni katika shairi hili na uthibitishe. Nafsi neni katika shairi hili ni mwana aliyepewa nasaha na kisha anajuta kuwa amepata mimba kwa kushiriki katika tunda lile. Hapa akaambiwa ngono ni tendo la suna, Amina sikimbile, lakini mwishowe akafanya hivyo. Aina mbili za urudiaji zilizotumika katika shairi hili wa mizani, kwa mfano le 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 silabi ili kuleta mahadhi ya kimziki. Kuna urudiaji wa miundo, kwa mfano mstari wa mwisho umerudiwa ule mshororo, si watu waone vile wanaume ni wanyama. Hili limechangia katika kujua bahari ya shairi na pia imechangia katika kusisitiza ujumbe ambao utatusaidia katika kutoa anwani. Unaona, amesema wanaume ni wanyama. Na vifungu vya maneno yafuatayo. Vile usikimbilie mambo ambayo ni mahusiano ya mapenzi. Wanaume ni wanyama, kwamba wanaume ni katili, wakora na wadanganyifu. Alafu kwa mfano walikuwa wanapapasana na Karisa, Karisa yeye yuendelea shule, yeye amebaki nyuma. Tugawe tunda lile, wakashiriki katika tendo la ngono. Hivyo ni tasfida ambayo imetumika pale. Hadi wakati mwingine, nimekuwa nina nahodha wako Bi Kerubo, zidi kusubscribe, kushare na kulike hii video. Hadi wakati mwingine, kwa heri, bye.